It was a rally called by the opposition to literally parallel the national Madaraka Day celebrations at Afraha Stadium in Nakuru County. And CORD supporters trooped to Uhuru Park as early as 8 a.m., with police putting their best foot forward to ensure there was adequate security. But the rally could not start until later in the afternoon. And this was the reason.
Sisi hatukususia kwenda Nakuru, lakini tulimwambia Uhuru ya kwamba ametualika kama imechelewa. Tena tukamwambia tutangoja mpaka wamalize ya Nakuru ndio tuanze yetu. Tuliwaambia vile vile hakuna matusi leo.
CORD took the opportunity to issue a weekend ultimatum for the commencement of talks to streamline IEBC failure, to which they will go back to the streets.
Mazungumzo yakianza hakuna pale, lakini kama hakuna mazungumzo, Jumatatu, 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 Jumatatu kule.
Kutoka Friday waanze kuketi na kuzungumuza. Kama by Monday hawajazungumuza, tunaenda wapi? Pale pale.
Na mimi nasema ya kwamba hata Monday ijayo bado tuko hapo hapo. Tuko wapi? Hapo hapo. Mpaka wakubali ya kwamba tuketi chini na tunene.
CORD co-principals Raila Odinga and Moses Wetangula defended their Tuesday's visit to State House, saying it was necessary for the country.
Tulialikwa kwenda State House, na mimi na Raila tulitoa apology ya ndugu yetu Kalonzo Musyoka ambaye yuko China na mmemsikia akiongea. Kwenda kwetu kulikuwa kutaka kuleta uwiano katika nchi yetu.
Tuliambia Bwana Isaac Hassan aende nyumbani mapema. Tuliambia ukiona jirani yako ananyolewa na we anza kutia maji, na hivyo sasa tutakunyoa bila maji.
The leaders at the same time said they stand for the good of this nation and want peace to prevail, but not chaos. It's a day that carried a lot of anticipation with it, as two rival groups battled for the Uhuru Park venue to have their Madaraka rally. Well, CORD had their day, and a day they choose to tell the world that they are a peaceful lot. But alas, the meeting could not end without a tear gas or two. Samson Kitavi reporting for Channel 1 News in Nairobi County.